Niwapongeze wote ambao wameweza kuingia katika mafunzo yetu haya ya siku ya leo, siku ya Jumanne. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na niwapongeze wageni wote ambao wamekaribia kwa siku ya leo na wenyeji wote kabisa ambao tunaendelea katika kuelimishana. Tuzidi kupata hii elimu na tuzidi tuifanyie kazi na kuweza kwa pamoja kufanikiwa. Kwa hiyo kama Goodluck alivyoanza, alianza kabisa vizuri kabisa kuelezea jinsi upana wa Forsage kidogo, na sasa kuconnect na ile ya jana, somo la blockchain, aliingia very deep, very deep jinsi blockchain inavyofanya kazi, jinsi matumizi yake, na katika matumizi yake ndiyo cryptocurrency, nyingine smart contract. Kwa hiyo sitarudi tena kule alikoelezea, ila nitaanzia pale sasa tumizi lile jingine la smart contract, kwa sababu Forsage platform hii ndiyo tunatumia smart contract. Kwa hiyo moja kwa moja nianze kabisa kuelezea jamani, Forsage. Forsage platform kwa kweli ni platform ambayo iko decentralized. Iko decentralized kwa maana ya kwamba haina miliki, kwamba yani kwamba central authority, kwa maana kwamba central authority yani mtu mmoja kama ni single entity au ni watu baadhi kwamba ndio ambao wameanzisha na wameshikilia. La hasha, ni decentralized kwa maana ya kwamba inatumia mfumo wa blockchain, haina mtu wa kati, ambapo ukifanya muamala wowote hauhitaji mtu wa kuweza kukusaidia kumfikishia kutoka upande wa mmoja kwenda upande wa mwingine, kwa maana ya kwamba kwa mfano unataka kutuma pesa kutoka labda kwa kwangu kwenda labda kwa Mweleka, sihitaji mtu wa kati kama financial institution yoyote au banki yoyote iweze nisaidie au exchange yoyote, bali mimi mwenyewe moja kwa moja kutokea katika ile wallet yangu, ile crypto wallet, mkoba wa kidigitali, nitatuma moja kwa moja. Kwa hiyo pesa inayotumika huku ni pesa ya kidigitali, na jana alielezea kiongozi Goodluck kutokana na blockchain technology ndipo ambapo sasa pesa za kidigitali. Kwa hiyo hii blockchain niseme kwamba teknolojia mama ambayo imeshikilia pesa ya kidigitali. Huwezi ukaongelea kwa mfano Bitcoin au cryptocurrency nyingine zozote bila kuongelea blockchain. Kwa hiyo ndio maana unaona inaitwa kwa lugha nyingine inaitwa Internet of Value, kwamba kwa kutumia internet sasa na mfumo huu wa blockchain, teknolojia ya blockchain, unaweza ukafanya muamala wowote na kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja hapo ndipo ambapo sasa Forsage, na kwa sababu fursa ni nyingi, na fursa ambayo ikaja ni ya Forsage platform, ambayo hii platform yes ina mtu ambaye ameivumbua, kwa sababu kila kitu kina uvumbuzi kama internet ilivyovumbuliwa, lakini internet haimilikiwi na mtu yoyote. Vivyo hivyo blockchain imevumbuliwa, lakini haimilikiwi na mtu mmoja ambaye ameshikilia, bali sasa watu wale sasa kwa kutumia ujuzi wao ndio sasa wanakuja na vitu mbalimbali, na ndio maana unaona kuna centralized hizi tunaita platforms, application, platform kwa lugha nyingine ni application tumizi, kwa Kiswahili tuite tumizi. Kama hivi tunavyotumia Zoom, hii ni platform. Kwa hiyo platform ni jukwaa tumizi kwa ajili ya mambo mbalimbali. Kwa mfano kama sisi hapa kuna mtu ambaye ameivumbua hii Zoom, ndio maana kila mmoja aliyokuwepo pande yote ya dunia naweza kuwasiliana vizuri. Kama mimi hapa niko huku Dubai na wengine ambao wako pande zozote Tanzania, tunaweza kusikilizana kwa muda huu huu, kwa sekunde hii hii, tunaonyeshana, tunaongea na tunaendelea na business. Kwa hiyo sasa hii ni platform, lakini hii utofauti wake ni platform ambayo inamiliki, kwa maana ya kwamba ametumia ujuzi wa teknolojia ya hii internet, ndiyo sasa akaweza sasa kutengeneza code zake na kuweza sasa kuanzisha hii Zoom application. Vivyo hivyo kwa mtu wa Facebook ambao sasa hivi inaitwa Meta, ukija kwa Instagram, ukija kwa Twitter, ukija kwa WhatsApp na platform nyingi sana ambazo unazozifahamu ambazo za kutumia internet, basi sasa hizo ni centralized kwa sababu wamiliki wale ambao wenye utaalam wa kutumia internet wamekuja na hizo platform ambazo ni application. Lakini sasa tukija sasa katika hii tunayoongelea Forsage, Forsage sasa kwa kutumia teknolojia ya blockchain sasa. Blockchain ni nini? Ilielezewa vizuri kabisa jana. Blockchain ni decentralized, haina mtu wakati, haitumii mtu wakati, bali kompyuta. Kompyuta zilizotapakaa, millions of computer zilizotapakaa duniani ndizo zina run, ndizo zinazoendesha. Kwa hiyo hakuna tena masuala ya binadamu ambapo lazima binadamu awepo afanye kitu fulani kutoka sehemu fulani muamala fulani kwenda mwingine. Kwa hiyo imeondoa kabisa masuala ya mtu wa kati au central authority. Kwa hiyo sasa tukiongelea hii Forsage platform, hiyo ndio kwa ufupi ni application ambayo iko ndani ya blockchain, na katika Forsage platform ndani kule kuna blockchain tatu ambazo zinatumia cryptocurrency tatu, zile smart contract tatu. Moja ilikuwa ni Ethereum, ya pili ni Tron na ya tatu ni hii Binance Smart Chain ambayo inatumia crypto currency inayoitwa BUSD, Binance USD. Kwa hiyo sasa nikienda pale moja kwa moja nitaingia ndani, lakini hii ninapenda tu kutoa brief kwanza ili tuende pale practically na kuweza kuona. Kwa hiyo kwa kifupi haitumii mtu wakati, kila kitu kinafanyika kati ya seller na buyer, ni wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni peer to peer, ambapo wale wahusika wenyewe ndio kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni wenyewe ambao ndio wanawasiliana na ndipo ambapo wanatumia, lakini kwa kutumia mfumo wa blockchain. Kwa hiyo haina mtu wakati. Hichi ni kitu ambacho kikubwa na kusema kwamba ni mapinduzi mengine ya juu, ya hali ya juu, kwa sababu wanasema ni vizuri kujiamini mwenyewe kuliko kumwamini binadamu mwingine. Kwa hiyo mimi nikituma nikatuma kwa huyu na pia nitaondoa zile kwanza gharama za utumaji kama nikitumia mtu wakati kama Financial Institution Bank, lakini sasa niko free kabisa. Kuna ile tu fee ndogo kabisa ambayo inaingia pale ndani ya blockchain hiyo husika, ndiyo sasa natuma kutoka kwa kwangu, namtumia Mweleka, namtumia mtu yoyote aliyokuwa pande ya dunia. Kwa hiyo kwa kifupi ni borderless, ni iko safe, yani salama, sina matatizo yoyote. Kwa hiyo ni application ambayo iko ndani ya blockchain husika kama nilivyokuambia hizo tatu kwa Forsage, ambapo sasa BUSD ndio tunaitumia. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya Forsage platform. Kwa hiyo ni platform isiyomilikiwa. Sasa haya ndio mapinduzi tunayoita ambayo yamefika katika level ya juu zaidi, kwa sababu mara nyingi huwa tunatumia platform ambazo zina wamiliki, ambazo lazima utumie mtu fulani au kampuni fulani, lakini sasa tuko free, na hii ndio inaitwa freedom wenyewe, ambapo kila kitu unafanya wewe na yule na wale wote ambao washiriki, na ndipo ambapo unapata malipo yale mazima mazima. Yes, kuna kiingilio chake, unamiliki, na ukimiliki na wewe unakuwa ni mmoja wapo ambao amemiliki platform yake, kwa sababu ndani ya platform ile kuna program mbili kubwa ambazo tunazozitumia. Ziko nne, lakini mbili kubwa ambazo tunazozitumia. Tutaingia live na mtaweza kuona, na ndivyo ambapo sasa utaingia, utanunua, na ukinunua ni mara moja, lakini utauza over and over kama Good Luck alivyokuwa ameanza kuelezea. Kwa hiyo niingia hapa moja kwa moja ili tuweze kuingia live na kuweza kuona jinsi gani hii platform ambapo tunasema ni mkombozi, imekuwa ni mkombozi kwa watu wengi kwa sababu imeanza tu mwaka jana, lakini jinsi ambavyo imekuwa sasa hivi ni zaidi ya milioni 1.6 duniani. Yaani watu wengi wanaitumia na imeanza tu mwaka jana. Na hiyo kwa hiyo hapa hii ndio inaitwa forsage.io. Ngoja naweza nikaweza nikaikopi au mtu anaweza akaiona hapa asikosee hii website ili kuweza sasa kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi, ukikosea hapa kuna nyingine ambazo wanao copy paste, unashangaa unaenda katika mikono ambayo sio salama. Kwa hiyo forsage.io hiyo ndio hiyo, na hapa ndio imeandikwa kabisa number one blockchain network. Kwa hiyo hii ni networking lakini kwa kutumia blockchain. Sasa na hivyo ndivyo nilivyoelezea kwa kifupi, ndio hapa sasa maana yake sasa kwa Kiingereza ni decentralized. Kama nilivyoelezea, decentralized ni kwamba haina ni utofauti au niseme ni opposite ya centralized, kwamba haina kutumia mtu wakati.
Kwa hiyo imebase kwa kutumia smart contract ambayo ndo hii sasa niliyoielezea kwa kifupi, decentralized application. Ni application ambazo zipo zimeingia ndani sasa ndani ya blockchain, ambapo sasa ina connect watu, watu wowote duniani wanakuwa connected kwa kutumia hii, na yule ambaye mtumiaji basi anatumia kokote aliko duniani, na ipo open na iko limitless, na ndiyo sasa tunasema ndio mambo mengine mapya katika masuala ya financial economy. Kwa hiyo sasa hii ndio website, lakini hii website watu huwa wanachanganya, wanafikiri hii website imemilikiwa na mtu fulani. La hasha. Hii website tunaita interface. Interface kwa maana ya kwamba ni kioo, kioo ambacho kinaonyesha vitu vyote vinavyotokea kule ndani ya blockchain vimetafsiriwa hapa kwa lugha ambayo sasa kwa Kiingereza, na of course kuna lugha nyingine ya Kijerumani, Kispanish, Kifaransa na kadhalika, naona Kiarabu hapa na kadhalika, Kirasha, lugha hizo chache. Kwa hiyo sasa vyote vinavyotumika, vinavyofanyika kule, miamala yote na kila kitu kinachotokea kule kwa kutumia smart contract hii sasa ndiyo imetafsiriwa hapa kwa lugha hii ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mwoga au labda alikuwa ana wasiwasi, kwa hiyo hapa uwe huru kabisa kujua kwamba yani uko katika mikono salama, kwa sababu kila kitu kiko ndani ya mikononi mwako wewe, na ndio maana hata unavyoanza unatumia ile, una download ile application yako ambayo ni ya Trust Wallet au Token Pocket, ambayo application hii ni specific kwa ajili ya hizi pesa za kidigitali, kwa sababu haya mambo ya kidigitali wallet zake pia ni pesa za kidigitali zinahitaji hiyo. Kwa hiyo una download kwenye simu yako, kompyuta yako. Kwa hiyo wewe ndio umecontrol, wewe ni manager, wewe ni bosi, wewe ndio banker, wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo hapo ndipo katika mikono salama. Sasa hapa utaona hii kuna Ethereum smart contract, hii ni ya Tron na hii ya Binance BUSD. Sasa hapa nitabonyeza moja kwa moja ili uweze kuona yanayofanyika ndani ya blockchain. Sasa hapa nilipobonyeza, hii ndio smart contract. Mtu mwingine anaweza akashangaa, hii smart contract gani? Nikibonyeza hapa, hii ndio smart contract iliyowekwa tiki. Mtu anashangaa, hii ndio smart contract? Ndio smart contract, ndio hizo application nilizokuambia, lakini ziko kwa fomu ya niseme computer codes. Zimewekwa katika language ya kikompyuta, ili sasa yale yote ambazo zile programs zilipowekwa kule ndani, ndipo sasa tafsiri yake ndio hii, ambapo sasa ndio bidhaa yenyewe, kwa sababu watu pia wanauliza hivi bidhaa ni nini? Ninavyonunua hii level ni kitu gani? Hiyo ndo umenunua ni kipisi, kwa sababu ziko 12 tutaingia, ni vipisi ambavyo vimemegwa megwa, ambavyo sasa ndio smart contract yenyewe. Sasa ndio hii unayoiona yenye inaelezea kila kitu, lakini sasa ndio ya vipisi ya kuanzia $5, $10 mpaka ya 12 ambayo $9,900. Kwa hiyo ndio haya mambo yenyewe, na hii ndio bidhaa. Kwa hiyo mtu yoyote akikuuliza bidhaa ni nini, bidhaa ndio hii sasa smart contract ambayo ni self executing codes ambazo zimewekwa rules zake, ambapo sasa zikaingizwa huku ndani ya blockchain hii ya Binance. Kwa hiyo hii ndiyo smart contract yenyewe ya Binance. Unaweza ukaiona lugha hii ndio kama nilivyokuambia ni programmable easy language. Utaona vialama vya kihesabu vya huko huko English vimechanganyika, lakini ndio yenyewe. Sasa hii ndio bidhaa yenyewe, na hii sasa ndipo ambapo utaona sasa hii contract source code ilikiwa hapatiki, ni kwamba yani hii iko salama ndani ya blockchain. Hata yule aliyoigundua ambaye tunamfahamu, wa wachache ambao wanamfahamu, Mr. Lado, ni programmer Mrussia, ndio aliyoivumbua hii akaingiza huku ndani ya blockchain husika. Na hii sasa naiongelea kabisa, iliingizwa tarehe 31, nafikiri wote tunaona vizuri hapa, naweka kasa yangu naona 31 mwezi wa 5 2021. Kwa hiyo hii kitu niseme kwamba yani bado, yani kama ni fursa ambayo ulikuwa hujawahi kusikia, sasa ndio hii iko bado changa. Wanasema fursa ikiingia unaikamata faster, kwa sababu Watu wengi wanakuwa bado hawajaijua, ndipo hapo tunaposema unakamata kwa haraka na ndipo sasa unapofika mbali sana katika financial freedom. Kwa hiyo sasa tarehe 31 mwezi wa 5 2021, miezi minne huko iliyopita, ndipo ambapo iliingizwa mwaka huu, wala sio mbali. Ethereum na Tron zilianza mwaka jana, lakini hii ni mwaka huu. Kwa hiyo hii ndio smart contract imewekwa tick. Kwa hiyo kama nilivyoelezea, hata huyu programa ambayo ameivumbua hawezi akaingia tena huku akaibadilisha. Kama tu Goodluck alivyoelezea jana, zile tabia za blockchain iko salama, imetawanyika, decentralized, distributed, ambapo iko imetawanyika, watu wenye kompyuta mbalimbali duniani. Kwa hiyo mpaka uende ukahaki zile zote ni ngumu, ndani ya dakika 10 ni ngumu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine it is impossible. Kama ilivyo internet, unaweza ukajiuliza hivyo, kwa nini internet haijawahi kufa tangia ilivyovumbuliwa miaka ya nyuma? Ni kwa sababu ile nayo inatumia masuala ya codes ambapo iko huko yani nje. Kwa hiyo huwezi ukasema utazuia zuia zile nodes ambazo zimetapakaa duniani, it is impossible ndani ya dakika 10. Ndio maana sasa unaona hata hii blockchain ambayo ni advanced version ya internet ambao watu wengine wanaita internet version 2. Kwa hiyo hapa sasa ndio huwezi sasa kwenye masuala kama haya yenye thamani kama ya pesa na kadhalika, ndio imeleta uhuru, kwa sababu kwa kutumia internet ya kawaida ile version 1 ulikuwa uwezi ukatuma hela, uwezi ukatuma kitu chenye thamani, lazima utumie mtu wa kati, kwa sababu ukitumia kama ilivyo ni kwamba inakuwa kama unatuma kopi. Kama ukituma picha, ukituma sijui kitu chege au pesa, ulikuwa uwezi labda upige picha pesa umtumie mtu kama picha, lakini ile original pesa ulikuwa uwezi ukaituma kwa kutumia ile internet ya kwanza ile ambayo ndio version 1. Lakini hii sasa version 2 ambayo ni blockchain, unaweza unatuma kwa sababu ya mfumo wake ambao teknolojia hali ya juu inayotumia computer nodes zilizotapakaa duniani. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa, transparency kama ilivyoelezea. Kwa hiyo nimeconcentrate hapa kidogo ili sasa kwa wale ambao wageni, kwa wale wenye maswali ambao wanashangaa hii ni bidhaa gani, hii ni kitu gani, hii sasa ndiyo tunasema ndiyo bidhaa yenyewe. Kwa hiyo sasa hapa utaona balance ni zero, hii Binance katika token hapa nao ni zero. Hapa inakwambia nini? Inakwambia kwamba yani hii Forsage platform haihifadhi pesa. Ingekuwa paka katika token au hapa dalili kuna amount yoyote, ndio ungejua kwamba pesa zinahifadhiwa ndani ya hii Forsage platform, lakini haihifadhiwi. Chochote ambacho kinachofanyika ni kati ya wale washiriki na kwa kupitia blockchain, yani platform ya Forsage inapitisha na inapeleka kwa yule mtu ambaye muhusika. Kwa hiyo utaona hapa, nitafungua hapa katika transactions hapa katika BUSD, utaona kabisa hii dakika moja iliyopita kuna kiasi hichi cha 80. Hii ni 80 imeandikwa hapa BUSD. Kwa hiyo kuna dola 80 hii sasa BUSD ni ile stable coin ambayo ndio ambayo inatumika katika Forsage tunayotumia BUSD, ambapo utaona na dakika moja hiyo hiyo kuna in. Hapa inakuambia nini? Hapa inakuambia kwamba huyu mtu ambaye from kutoka kwenye hii wallet yake ile mkoba wake kidigitali amenunua hii 80 ni level ya 5, kwa sababu nazijua kwa kichwa, tutaingia utaona ni level ya 5, kipisa au niseme kipande cha 5 katika vile vipande 12 vile ambavyo vipo katika program kule ndani ya Forsage. Kwa hiyo hapa utaona huyu imetoka hapa 1 minute, imetoka kwa huyu ikaingia hii 0x5 ACC na kadhalika. Hii ndiyo wallet ya Forsage platform. Sasa hii imetoka kwa huyu mtu ikapita, yani hapa imepita ikaingia hii 80, alafu hapo hapo ukiangalia hii utakuja hapa tena utaona from 0x5 ACC ni kwamba hii sasa ya Forsage ikatoka ikampelekea yule ambaye alitakiwa kununua hapo, ambaye ameuza hapo. Nini manake? Huyu mtu ambaye imeingia hii 80 ni amemuuzia smart Contract kipisi kile cha level ya tano, cha level ya tano imetoka kwa huyu wallet yake na huyu akapata. Kwa hiyo hapa haijatumia mtu yoyote wakati, haijaenda kokote, lakini ni ndani humu ya blockchain hawa watu ameuza contract ya smart contract yake ambayo ya level ya tano, na huyu akaipokea, aliyouza akapokea. Kwa hiyo yule alionunua yule alionunua ime deduct katika, yani imeondoa hiyo 80 katika ile wallet yake, mkoba wa kidigitali, na ikaenda direct kwa yule ambaye aliomuuzia. Haya ndiyo mambo makubwa sana tunayosema, na ukienda, kwa hiyo unaona ndani ya hiyo hiyo dakika ndio tunasema malipo mazima mazima. Wewe umeinunua hiyo hiyo, kama imefika mpaka level ya tano umeinunua, hautakaa uinunue tena. Kama huyu ameshainunua, ameimiliki, yeye ni anafanya nini? Anauza kwa wale watu wake wa karibu, wale anaofahamu, hata wengine kokote duniani, hamna limiti, sio tu hata wale unaowafahamu, hata wengine usiowafahamu, as long as wanapenda business, basi hapa ndiyo tunasema tuko kwenye mambo hayo makubwa ya business. Kwa hiyo ukiangalia huyu mwingine nayo nikiangalia dakika 2 kuna 80 pia mwingine ile vya tano. Naona leo watu wananunua hapa mida hii naongea dakika 1 dakika 2 ni za level 5. Nikija hapa huyu inaonekana ni mgeni, level ya kwanza utaona dakika 2 dakika 2 dakika 2. Maana yake ni nini? Maana yake huyu hii wallet amenunua sasa kwa kuanza ile level ya kwanza. Mara nyingi sasa ukianza level ya kwanza inakuwa ni ile BUSD $10 ambapo inajigawanyisha mara mbili katika program mbili kwa wakati mmoja, X3 na X4. Ndio maana unaona hapa imetoka hapa ikaingia kwenye wallet, kwenye wallet hii ya naniliu ya Forsage, imetoka hapa ikaingia kwa huyu sorry, hii hapa, yes, imetoka hapa ikaingia hapa kwenye platform ya Forsage, ikatoka hapa platform ya Forsage ikaenda straight kwa huyu mtu ambaye alomuuzia akapata 5, na pia ikaenda hiyo. Kwa hiyo katika X3 na X4 mtu amepokea na yule X4 alitakiwa kupokea amepokea. Kwa hiyo hii najua ni ya level ya kwanza. Vivyo hivyo kuna hii ya watu wa level ya pili, kuna level ya 4 na kadhalika, ziko nyingi sana. Ukiangalia hapa utaona ni transaction, nikisema nifungue ni nyingi sana hapa, unaweza ukaklik ukaangalia ukadownload zote tangia ilivyoanza ile mwezi wa 5 mwishoni. Kwa hiyo hapa nimeconcentrate ili kuweza kuona yale maswali ya smart contract hiyo ni ipi, na ndo bidhaa ndo hiyo sasa bidhaa. Sasa baada ya hapo nitawaonyesha hapa baadhi ya watu ambao, kwa sababu watu wako wengi duniani, lakini hii imedisplay baadhi ya watu ambao nao pia wameweza kutumia platform, wameweza kuuza zile smart contract ambazo ziko katika PC hizo kama nimekuambia 12 X na X4, ambayo niseme kwa lugha ya kibiashara ni kama license zako umezimiliki. Sasa wewe ndio unauza au maduka yako umeyamiliki mbalimbali. Sasa wewe kazi yako bidhaa tu ile katika maduka yako unauza. Sasa hapa huyu ameengage watu wake watano, lakini amepokea 1.7 million US dollar. Ukija huyu mwingine alikuwa na watu wengi 30 milioni 4. Ukija huyu ambaye na pia 5 1.9 million. Kwa hiyo hapo utaona huyu ana watatu tu lakini ana 1.7. Sasa hapa ndo tunaita ile kuconcentrate na quality wale clients ambao ni partners. Unakuja huyu ana watu 7 na 2.4. Kwa hiyo hapa utaona baadhi ya watu ambao tayari wamekuwa mamilionea kwa kutumia hii platform, na nini walichokifanya? Walichokifanya ni kama hiki ambacho nakuja kukuelezea, jinsi ambavyo smart way ya kutumia, na ndivyo ambapo utakavyoweza na wewe na kila mmoja kufanikiwa. Kwa hiyo hapa ni nini? Nakuja tena hapa utaangalia 1.6 milioni ni milioni 1 laki sita elfu tisini mia sita kumi na mbili. Hii ni idadi ya watu, ndio hizi akaunti. Kwa hiyo watu mpaka leo hii ninavyoongea ni zaidi ya 1.6 milioni duniani, sio tu Tanzania au sijui Dubai, au duniani kote. Ndio wanatumia hii platform. Na kwa nini unaona watu wengi? Kwa sababu hapa tu ndani ya muda mfupi, hata ijaenda ijafika miaka miwili, hii platform ni kwa sababu wameona kuna kitu kikubwa, na umeona hapa, na hawa ni baadhi ya mamilionea ambao wameweza pia kufanya nini? Kunufaika. Kwa hiyo ndio tunasema tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ambayo ile misemo ya polepole ndio mwendo katika masuala haya sasa hivi sio polepole ndio mwendo, sasa hivi wanasema haraka haraka ndio mambo yenyewe, sio tena misemo ile ya zamani ya mapinduzi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tatu, kwa kila kitu taratibu, sijui haraka haraka ina baraka. Yani sasa hivi tuko katika speed ambayo ni zaidi ya 5G au niite 6G, ndio mambo ya teknolojia. Na ukiangalia mabilionea wengi ambao katika wale top 10 utaona kabisa wengi wamekuwa mabilionea ni ndani ya muda ambao sio miaka mingi, ni kwa sababu ya teknolojia. Ndio maana tunasema sasa hivi tuko katika masuala ya digitalization na mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo sasa hapa ukiangalia hii 731, hii alama ya kijani plus 731, hii maana yake siku ya leo ndani ya masaa 24, hata baadhi ya nchi nyingi duniani hatujafika hata masaa 24, siku haijaisha, tayari watu wameshaingia 731. Sasa hapa ndio uone kwamba hebu angalia kila baada ya hebu angalia masaa 24 hayajakamilika watu wanaingia. Ni kwa nini? Kuna kitu gani hapa? Ndio hicho sasa tunachokwambia. Haya ndio mambo makubwa kabisa ya blockchain, ambapo tunatumia hii decentralized platform ya Forsage ambayo ni baba lao, kwa sababu unamiliki na wewe unakuwa mmiliki. Ukiingia ukaengage na wewe unakuwa mmiliki wa zile wa hii platform na zile slots ambazo ndo levels umezinunua, basi wewe ni unaendelea kuziuza mara zote, na unaweza ukarithisha kwa watoto wako, ndugu zako na kadhalika, kwa sababu kila kitu kimeconnect na ile mkoba wako wa kidigitali kwenye simu yako. Kwa hiyo hapo ukiangalia utaona hii total turnover 3.6 billion, sio milioni, 3.6 billion US dollar. Maana yake ni nini? Hapa ni mapato ambayo katika hawa watu 1.6 milioni hapa sasa, hapa kuna wengine sasa wamepata milioni 2, milioni hapa sasa, hapa si nimekuonyesha hapa ni baadhi kila mtu amepata fungu lake, na hawa ni wachache kwa sababu watu wako wengi 1.6. Sasa kila mmoja amepata fungu lake, ameifanyia je kazi ile zile program alizozipata ni yeye sasa alivyozifanyia kazi. Mwingine kama amelala basi atakuwa amepata matokeo ya kulala, na yule ambaye amefanyia kazi ndio unaona amepata kile ambacho kilichostahili kupatikana. Kwa hiyo in short ni nature, unapiga kazi utapata vizuri, usipopiga kazi hautapata vizuri. Hakuna mambo ya skyrocketing science, umelala unaomba unasema vitakuja, hapana, you have to work. Kwa hiyo ndio maana katika hizi sasa kuna wengine wamepata mamilioni, kuna wengine wamepata maelfu, kuna wengine wamepata malaki. Hizi ni pesa za Kimarekani hizi. Kwa hiyo ndio sasa na wewe ambaye tayari huko umeingia, inabidi uangalie wallet yako tangia umeanza, kama ni mwezi mmoja, kama ni miezi miwili, kama ni wiki moja au wiki mbili, yani siku yote ambayo ulioanza, je, wallet yako inasomaje? Ulipokea? Umeuza na ukapokea? Kama hujauza basi ni kufananisha kama wale ambao wamemiliki maduka yao mbalimbali katika hizi local business ambazo zina bidhaa mle ndani, alafu akafunga na kufuli akalala. Kwa hiyo wateja hakuna na hawezi kupata faida. Kwa hiyo kama ulikuwa umelala basi na kushtua, tukitoka katika hii webinar uamke ili uweze ukapiga kazi ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo hapo sasa, baada hapo kuna hii kitu ambayo inaonyesha Forsage X3 ambayo ndio program kama nilivyotaja, na X4 ambayo ni program nyingine. Hizi ni mbili maarufu ambazo ndio tunazozitumia. Hizi ndio maarufu tunazozitumia. Sasa hapa hii inaonyesha calculator. Maana yake ni nini? Kwa mfano kama unataka kuingia level fulani, kujua kiasi gani utatumia ya hii pesa ya kidigitali ya BUSD ili uweze na wewe kama ulikuwa hujaingia uweze kuingia, au tayari umeingia unataka kumshirikisha rafiki yako, ndugu yako, mtu yote wa karibu, basi hii ukibonyeza Kwa mfano hapa hii iko moja kwamba hii ndo level ya kwanza, utaona hapa inasema cost of selected slot ni 5 BUSD, yani ndio 5 Binance US dollar, hii crypto stable cryptocurrency ambayo ni kama dola 5. Ngoja ni highlight hapa ili uweze kuiona sehemu gani ambapo ninapoizungumzia. Kwa hiyo sasa hapa nimebonyeza na hapa ndipo imeonyesha, sawa. Alafu hapa inaonyesha kama wewe umeuza sasa, umeuza ile katika zile spots tatu, umepokea lipo la kwanza, la pili na la tatu. Kwa hiyo na wewe utapokea kwamba wewe umenunua hii tano, kwa hiyo umeuza mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, umepokea katika saiko moja dola 15, 5 mara 3 15. Kwa hiyo nilikuwa nataka hapo nipa highlight ili muweze kupaona ile kwa ukaribu. Sasa hapa ndipo ambapo ukitaka kuingia kununua slots ngapi, 5, 6, 7 zozote, hapa inajionyesha. Kwa mfano kama hapa nimebonyeza 1, 4 mpaka 7 mpaka 6, zimejionyesha 315. Nikija na hapa katika X4, kwa mfano unataka nawe kumiliki mpaka 6, 315. Kwa hiyo 315 X3, 315 X4 ambayo 630. Sasa ukijumlisha na ile fee kidogo ya muamala ambao tunashauri mara nyingi kuweka angalau ya dola thamani ya dola 10, BNB Smart Chain ya dola 10. Kwa hiyo jumla ilikuwa 640. Hapo sasa unaanza wewe tayari umemiliki, hutaka ununue tena level 1 mpaka level 6 kabisa, hela itoka mfukoni. Never. Wewe kazi yako unavouza, unavopata, unaenda level inayofuata, hivyo hivyo mpaka unamaliza zote level 12. Kwa hiyo hapa ndipo ukimaliza mpaka level 12, ya kwamba gharama yake jumla itakuwa 19,925 USD zilizo dola, na hapa pia itakuwa hivi. Lakini sasa utamu wake ni kwamba pale ambapo unauza, kwa sababu ukinunua sio nakaa, hii ni kama business, unanunua basi ukiuza ndio sasa katika tu mzunguko mmoja katika hii X3 watu watatu, mzunguko mmoja katika kila hii slot moja mpaka zote utapokea jumla 59,775 na X4, na ukizijumlisha zote sasa ndio tunaiongelea ile 139,475 US dollar ambayo of course iko hapa chini kwa wale ambao wanataka waione, iko hapa chini. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunaposema haya ndiyo mambo makubwa, na sisi tumejiwekea siku 100 tu kufika hapo. Sasa nitaingia ndani baada ya kuonyesha hapo, nitaingia ndani ili kuweza kuona sasa live. Nitakuonyesha sasa kwa jinsi hizi program mbili zinazofanya kazi, na nitakuonyesha makusudi katika hii ID ambayo huyu mtu ID namba 11 ni wale watu wa mwanzoni mwanzoni kabisa. Yes, nimekwambia imeingia hii ndani ya blockchain ya Binance tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu. Lakini huyu ikianza unakuta inaanza na ile ID namba 1, 2, zinaenda mpaka sasa hivi ziko 180,000 na huko. Lakini sasa angalia huyu ID namba 11, maana yake ni nini? Maana yake tukienda kwenye statistics tutamuona kama aliingia usiku huo huo wa tarehe 31 au aliingia tarehe 1. Raha yake ni kwamba miamala inajionyesha huyu mtu aliingia usiku huo huo, imeingizwa ndani ya blockchain akaingia hii tarehe 31. Ngoja niiwekeze kabisa ionekane. Tarehe 31 usiku huo huo tarehe 31 jamani, mwezi wa 5 mwaka huu aliingia na yeye haraka sana akanunua. Lakini sasa nataka niende taratibu nikuonyeshe kitu ambacho alichokifanya. Amenunua, lakini amenunua niseme hakutanua wigo, ndio maana unaona kitu alichokipata amekipata kidogo jamani. Tutaonyesha pia na akaunti za watu ambao wako wachache katika timu yetu, uone jinsi watu wameanza miezi huko miwili na uone wamepata kiasi gani. Huyu ameanza siku hiyo hiyo usiku, lakini angalia alichokipata, dola ambazo BUSD 297. Alafu ana watu wangapi? Ana watu 7. Nataka mnotice hapo. Huyu mtu ana watu 7. 7, lakini hawa 7 wamenunua tu ile level moja 5 5 5 5. Umeona sasa hapo? Yani yeye kanunua yani ndio tunasema you play low unapata low. Yeye ameishia level ya kwanza na ya pili tu.
Ambapo hizi ni $5 na $10. Sasa tukiongelea kwenye masuala ya financial freedom, uwezo ukaanzisha hata katika local business yoyote, ukaanzisha kamtaji kadogo, alafu nataka ufike mbali, lazima uanze ndio kidogo, ujiongeze, utanue wigo, ndio sasa utafika mbali. Sasa huyu ameishia hapa, lakini angejua hivi vyanzo vingine, angetanua wigo lake akaendelea mpaka huku, mpaka mwisho level 12, kwa sababu pesa nyingi ziko huku. Yeye akaishia 5 na 10, ndio tunaita biashara ya ubuyu. Ukija huku akaamua kujitanua wigo mpaka 7, lakini kwa nini hajapata bado sana? Ni kwa sababu katika watu wake 7 hakuweza na yeye kuwaambia wafanye the same. Namba moja. Namba mbili, kwenye X3 ambao unapata direct, yeye hakuconcentrate chochote. Yeye alisha kwenye X4 anasubiria kuomba Mungu asaidie, labda kutokea na vimabaki ambavyo tunaita spillover vimetokea huko, muda wake labda kwenye system aliwahi apate. Sasa ndio maana tunasema X4 ni nzuri, lakini eti ukae usubirie, kusema ukweli pia hautapata vile inavyotakiwa. Ndio maana kaishia kupata 280. Ukija huku ndio kapata hivi kidogo watu 7. Natamani kabisa huyu mtu najua kabisa hajapata mafunzo, angepata mafunzo mazuri, umuhimu wa kuendelea mpaka huku kote akamiliki na akamilishe na huku, kwa kweli angefika mbali. Sasa hapo nimekuonyesha, lakini sasa ndio nataka nikwambie sasa jinsi inavyofanya kazi X3, alafu niingie sasa katika akaunti nyingine za katika watu ambao wako kwenye jumuiya yetu, ambayo ndio tunaita jumuiya yetu ni jumuiya bora, ambayo inapenda kutoa elimu, inapenda kuelimisha watu, kwa sababu watu wakiweza kuelewa jinsi hii platform inavyofanya kazi, ndipo ambapo sasa wataweza na wao pia kufanya vizuri, kufaidika na wale watu wanaoingia, kuwafundisha kufaidika. Ndio maana tunafanya hivi. Elimu ni muhimu sana na maarifa katika kitu chochote, ni kama business yoyote. Kama unaingia tu kichwa kichwa, ndio unashangaa kuna mwingine anasema nimefanya business sana lakini siwezi. Kuna techniques zake pia. Kwa hiyo sasa hapa sasa huyu jinsi ambavyo inavyofanya kazi sasa, hizi spots tatu katika kila level, ngoja nirudi hapa kwenye main page. Katika kila level hizi spots tatu, maana yake ni nini katika X inavyofanya kazi? Maana yake ni kwamba huyu sio mtu, kwa sababu watu wengine wanafikiriaga hapa ni mtu kawekwa kama masuala ya networking. Nataka kufanana, lakini hii concept inataka kufanana na networking, lakini sio networking. Haya ni malipo. Kwa hiyo ikilipwa kule katika wallet yako ndio imeconnect, hapa ndio itaonyesha hichi kialama kwamba umelipwa. Kwa hiyo ukilipwa hii spot ya kwanza, ya pili, alafu hii ya tatu ukipata kulipwa, hii sasa haingii katika wallet yako, bali inaenda kwa yule ulionunua hii smart contract kutoka kwake, au kwa lugha nyingine upline, lakini sisi tunaita business partner, kwa sababu huku hamna mtu wa juu wala chini. Hata kama alikutangulia wewe ukapiga zaidi, basi wewe utapata zaidi. Kama huyu mbona ametangulia tangia mwezi wa 5 mwishoni, lakini amepiga kidogo, alafu nikija nikakuonyesha waliokuja baadaye wakapiga zaidi. Kwa hiyo ni kama vile jinsi business, mtu ambaye ameanzisha business zake mwaka jana au miaka 10 iliyopita, mwingine akaanza labda miezi 6 au mwaka mmoja uliopita, ana uwezo wa kufika mbali kabisa, na wako kabisa tunaona mifano ni kutokana tu kuna techniques mbalimbali, ndio maana unakuta mwingine anafaidika, amekuja baadaye amefaidika zaidi ya yule aliyotangulia. Kwa hiyo sasa hapa malipo matatu, mawili yanaingia kwenye wallet, la tatu ina recycle, ndio inaitwa recycling. Sasa ukibonyeza hapa utaona jinsi huyu amepata recycle. Kwa mfano kama hapa kapokea hapa 5, kapokea 5, alafu hii recycling maana yake imeenda sasa kwa mtu wa juu huyu, alafu ikafungua tena hizi spots, ndio maana akaendelea tena hapa amemisi. Inawezekana watu wengine ambao waliokuja baada ya yeye akusogea level ya pili, kwa hiyo akajikuta amefanya nini? Amemisi profit, amemisi hizi hapa mpaka inasikitisha. Ikaja tena hii hapa akapokea, nafikiri baadaye ikabidi upgrade level ya pili inayofuata kwa sababu ilikuwa ya kwanza. Nda hapa napo ikarecycle, alafu hapa akapokea. Kwa hiyo haya mawili aliyohamisi bado yataonyesha hapa. Hapa amepokea, lakini kwa sababu alikuwa hajaenda level ya pili, yakaenda kwa mtu wa juu wa kwake zaidi, na hapa ambapo alitakiwa apokee hakupokea, akaenda juu zaidi mpaka ikaja ikarecycle, ndio akashtuka, ndio akaamua kuupgrade level hii inayofuata ya pili. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunaposema Ile usipofanya ku upgrade level inayofuata, kuna hatari ya kupitwa malipo. Sasa hapa huyu tumeona amelipwa, angepata zaidi, lakini yeye kumbe alivyoanza alinunua level hii tu moja, alafu akatulia akawa anasubiria tu apate tano tano. Lakini jinsi system ilivyo fair, ukishapokea malipo hapa ikarecycle na hujaenda level inayofuata, ina maana yoyote yanayokuja yatakuwa yanakupita mpaka uende inayofuata. Vivyo hivyo kutoka level ya pili umepokea malipo mawili mpaka la tatu likarecycle, hujaenda inayofuata, ina maana malipo yote yanayoendelea yatakuruka. Kwa hiyo ndio maana tunasema hapa, ndio maana tunakuta katika lengo letu kuu kufika level ya 12, hakuna mtu anataka kupita malipo. Tuko katika kufanya business, hatuko katika kulose, tuko katika ku make money. Ndio maana unaona tunaenda. Kwa hiyo yule ambaye ana delay delay inabidi wanasema uongeze gia, kwa sababu huko watu ambao wa chini wanaokuja wamekuja baada ya wewe wana spidi kuliko wewe, ina maana wataendelea ku upgrade. Waki-upgrade kabla yako wewe utarukwa malipo. Ndio maana tunasema hapa lazima uende, ukishamaliza level 12 umezimiliki, hautakaa tena urukwe, hautakaa tena utoe lako mfukoni au hela ambayo unayoipokea sijui uitumie kwa upgrade, hakuna. Yani hapa ndo tunaita smart way, na ndio vyanzo sasa kwa X3 na X4, ndio sasa tunasema vyanzo 24, 12 hapa, 12 hapa, 24 vya mapato, passive income. Sasa X4 inapofanya kazi, hii ni teamwork, wala usicomplicate. Wewe unachotakiwa kujua katika hizi spots sita, hii line ya kwanza ina spots mbili, hizi zikiingia malipo zinaenda, system inaona inaenda kwa mtu wa juu. Hata upline kwa mfano alikuwa na yeye pia spots zake ziko tupu kama hapa, itaenda kwa juu, itaenda itatafuta system yenyewe nani anatakiwa kupata. Alafu hapa sasa katika line ya pili malipo hapa manne matatu haya yanaingia katika wallet yako, na ili la nne ina recycle, ndio ile kufungua. Kwa mfano kama ile ya pili ya huyu tayari ameshapokea ika recycle, maana yake imefungua tayari kwa hiyo kupokea. Ndio maana tunasema unlimited ile income. Yani huku pesa kama ulifanya biashara nyingi au vitu vingi, yani hapa yani ndio pa kusema pa kufutia machozi, kwa sababu hapa malipo hayana kikomo. Yani ni wewe tu, ni wewe tu useme nimetosheka, ngoja nimpe labda ndugu yangu sijui nani yangu aendelee, nampa wallet ambapo sasa si imeconnect na hii, aendelee na yeye na hii business. Kwa hiyo hapa ndipo sasa nimemaliza hapa, nataka niingie katika wallet hii, katika ID hii, ili muweze kuona huyu ni mtu katika timu yetu. Huyu ni mtu leo nimeamua kufungua ID nyingine kuonyesha huyu ni mtu ambaye yuko katika timu yetu. Huyu mtu ukiangalia ana watu watatu. Hilo nililotoka ana watu 11, ana watu 7, ameingia siku ile ile ya usiku tarehe 31. Alafu amepata mia ngapi? Hela ndogo sana. Huyu ana watu watatu, nafikiri mnaona, lakini ameshapokea 9,655 US dollar, na hii haijafika miezi mitatu. Naweza ukashangaa, haijakamilika miezi mitatu, miezi miwili na nini alichokifanya? Ndio ile tunasema you play low una get low, you play big you get big. Huyu alichokifanya ameanza hapa vizuri kabisa, alianza nafikiri na level 4, lakini sasa alivyoanza hapa, akaengage watu wake wale watatu, alivyokuwa ana engage anapokea, akipokea, si unajua kupokea malipo mawili tu unatosheleza kwenda level inayofuata. Kwa hiyo alipopokea malipo mawili tu akaenda level inayofuata 5. Alipopokea tu mawili akaenda level ya 6. Alipopokea tu mawili akaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo malipo yanavyoongezeka hayo wewe utayakeep huko utajua, lakini ukipokea tu wanakuambia usile mtaji. Ni kama business yoyote jamani, tumekuwa tumeweka business za maduka, alafu tena umeweka ule mtaji, umepata faida, alafu umekula, ina maana utafunga, uanze tena kutafuta hela, ujikusanye, uende tena. Sasa smart way, unakuwa unapata ile faida, unaichukua, unaongeza wigo jingine, duka jingine ambalo kubwa zaidi, hivyo hivyo. Sasa hii ndio smart way, ndio huyu sasa nakuonyesha katika mfumo huu, katika hii smart way, katika hii Forsage smart contract. Kwa hiyo mpaka amefika level ya 9.
Unaona, na hapa yuko kwenda level ya 10. Umeona, ukija X4 hivyo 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 hivyo. Ni nini kilichotokea? Nitafungua tu, si ana watu watatu. Watu wanafikiri ukiwa na watu watatu ndio malipo matatu. La hasha, sio hivyo. Malipo ni ile sasa, kuna yale ambayo ya watu unaowapata wale ya kwako ya direct, alafu sasa na yeye akawasaidia wale watu wake watatu, hawaachi. Ndio maana tunasema hawa ndio potential client wako, partners wako, kama kwenye business ukiwa na wateja wako muhimu wako wanakuja pale, kama ni Sinza, ni Kariakoo, ni wapi hivi, wale si unakuwa mzigo ukija unawapigia, kuna mzigo fulani anakuja. Sasa wale potential ndio wako keep nao, yani ndio kwa sababu wao ndio wanaweza kusaidia, win-win. Umeona? Sasa huyu katika watu watatu tutaingia hapa. Hapa ameanza huyu, lipo la kwanza kapata 5, lipo la pili kapata 5, lipo la tatu limerecycle. Amekuja tena lipo la nne kapokea, lipo la tano kapokea, lipo la sita limerecycle. Sasa ukiangalia hapa huyu ID 124 169 na hii ID 126 451 na huyu ID 134 331. Huyu kwa mimi kwa sababu imempatia hapa mara mbili, huyu ndio tunasema strong partner, strong leg. Huyu ID 134 331. Kwa nini nasema hivyo? Hata huyu pia 126 451. Yaani ana watu watatu, lakini katika watu watatu bado ana watu wawili ambao wako very fast. Wamemfanyania nini? Kwamba huyu amempatia lipo hii alivyo upgrade, yani alivyonunua hii smart contract kutoka kwa huyu. Si amepokea. Lakini sasa amekuja amemlipa tena hii, unajiuliza kivipi? Hapa tarehe 30 mwezi wa 8 alimlipa ndo kaanza. Tarehe 16 mwezi wa 9 amempa tena. Ni nini kilichotokea? Huyu sasa na yeye kaengage partners wake, nafikiri tayari atakuwa nao watatu. Alichokifanya, kapokea malipo mawili. Si nimekwambia malipo mawili utapokea, la tatu itaenda kule ulikonunua ile smart contract. Sasa huyu amenunua kwa huyu hapa ID hii. Kwa hiyo amepokea yale mawili kutoka kwa partners wake, la tatu likaja kwa huyu. Ndio maana unaona hapa mara pili kampatia, na huyu hapa tena mara pili kampatia, lakini ilikuwa imefikia muda na yeye akurecycle. Ndio hii itaendelea over and over. Kwa hiyo unapowasaidia partners wako wanavyosogea, wanavyopata ile recycle na wewe unapata. Hiyo ni X3. Ukija X4 kuna spillover ambayo ni more zaidi. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunasema hivi ndio vyanzo. Hivi ndio vyanzo unavishikilia sasa hapo kuanzia level ya kwanza mpaka ya 12 umekamilisha vyote, utakuwa unapata over and over. Ndio maana income yake unlimited. Ukija X4 katika hii amepokea hapa hii 1, 2, amepokea lipo la tatu ika recycle, akapokea tena lipo la 4, lipo la 5, kapokea malipo matano so far katika hii X4. Lakini ana watu wangapi hao? Kuna mengine, hii rangi hii ya kijani ilopauka, hii ni hawa ni partners wake, hawa ndio walijipanga hapa malipo. Lakini huyu 134 719, hii rangi hii ina maana ya spillover from the bottom. Huyu ni mtu ambaye wa huyu ID 126 451 ndio mtu wake huyu 136 719. Kwa hiyo huyu alivyoingia ni partner huyu, alimpatia katika X3, katika X4, katika huyu ikakaa line ya kwanza kama hapa, na ikikaa line ya kwanza unaona mstari inaenda juu, kwa hiyo ikaja kwa huyu hapa, kwa huyu sasa ikaja hii ID hii ndio akapata kama spillover from below, ndio rangi ya hii. Alafu ukija hii ya kama blue iliyokolea ni spillover from above. Alafu kuna partner ndio hiyo, na hii hapa partner overtook is applying, ni kwamba umechelewa kwa upgrade huko chini, yule mtu aliyokuja ambaye wa juu imempita ikampita ikaenda mpaka kwa upline wa juu zaidi. Hapa ndio tunasema kwenye mapesa. Hapa ndio kwenye mapesa. Kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwa bado anafikiri hakuna, yani pesa ziko nyingi, ndio maana unaona watu wana go crazy, ndio maana watu wanaona kila siku 24 hours watu wanaingia wengi duniani kwa kutumia huu mfumo, kwa sababu namba moja, unakupatia kwanza malipo mazima mazima, hayapitii kokote, yanaingia kwenye wallet yako, utafanya unavyotaka. Namba mbili, usalama uko kwako, na ile kwamba sijui utaibiwa, labda yale maneno 12 uyapoteze, lakini ndio maana tunasema yatunze, kwa sababu wewe ndio bosi. Yaani hapa hakuna mtu ambaye yuko wa juu yako, wewe ndio bosi, wewe ndio mmiliki, kila kitu kiko hapa.
katika mkoba wako wa kidigitali. Basi simu imeharibika, unachukua simu nyingine, una download, una import maneno yako 12, umerudi kwenye wallet. Jamani, ni kitu cha kumshukuru Mungu, na nafikiri inatosha kwa siku ya leo, kwa sababu naona kamda kameenda. Kuna meeting nyingine ambayo tunaingia mimi na Goodluck. Kwa hiyo ningependa sana niwashukuru kwa usikivu kwa siku ya leo. Nafikiri inatosha kwa hapo. Yule aliyomeza amemeza, imetosha. Yule wa kudigest anatakiwa kudigest, na yule mwingine aweze kufanyia kazi. Sasa unapata haya mafunzo, baada ya hapo fanyia kazi. Kwa yule mgeni umealikwa, mshukuru aliyokualika kwa sababu anakupenda sana, kwa sababu ya hii platform ni baba yao. Limkombozi, limeleta watu ambao mamilionea hapa duniani. Asanteni sana na Mungu awabariki sana sana sana. Tupige kazi. Good luck. Ngoja nikuachie hapo kumalizia labda hizi dakika 2.
Asante sana kiongozi Eva, na napenda kukupongeza kwa details za mafunzo ambayo umetoa. Nilikuwa niko nasoma zile chati, unaona watu wengi sana wamevutiwa, hasa Regina ambaye anasema ana wish angeanza siku nyingi zilizopita, sasa hivi angekuwa mbali. Ni kwamba sasa hivi ndio muda sahihi wa kuanza. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii, swala usiangalie, yani angalia kwamba kazi yako wewe ni hatua moja baada ya nyingine, level moja, hakikisha umevijaza vile vyumba vitatu kwa malipo. Nenda level ya pili vijaze, level ya tatu vijaze. Katika X3 utajaza mwenyewe, katika X4 mtajaza wewe na upline wako, downline wako, watu wa side, kwa sababu ni teamwork. Na ukivijaza vyote hivyo pale kuna 6 figures income ambazo ni dola 139,475. Ni namba ambazo zipo, ni namba za kweli. Umeona watu wengi waliopata na watu watakaoendelea kupata katika timu yetu. Ni swala tu la muda, kwa sababu tukimaliza level 12 tukawa tumezijaza zile slot tatu, hicho ndicho kitu ambacho tutaweza kukipata. Namba zidanganyi, namba ziko siku zote zinasema ukweli. Basi zimebakia dakika 2, nitaomba nimkaribishe kiongozi Moleka. Kama Eva alivyosema tuna meeting nyingine. Ngoja nimkaribishe kiongozi Moleka ili aweze kufunga katika hizi dakika 2. Kiongozi Moleka, karibu sana.
Yes, kiongozi Goodluck. Nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi na niwapongeze sana. Naona umechoka lakini nikwambie pole sana kwa matukio.
Kaka, niko vizuri, niko vizuri kaka, niko vizuri, niko vizuri.
Uko poa? Ah, maana nitaka na mwando hapa akurushie BSD kidogo labda. Yes, niwapongeze viongozi kwa namna ambavyo umeweza kujitoa na kutufundisha, na hakika hiyo ndo msingi sahihi wa kuweza kutufikisha mbali. Mimi naweza kuambia nimejifunza vitu vingi sana, lakini pia niwapongeze viongozi wote ambao wameatendi. Na mimi leo hii nimeweza kupata baraka ya kipekee kwa sababu asubuhi nimeamshwa na ujumbe mzuri sana wa kiongozi kijana. Yaani unajua kuna tofauti kati ya kiongozi kijana. Leo hii wengi tunatumia BSD, BNB, tunaenda kwenye Binance huko. Lakini leo hii ni jaribu kuwapa story moja ambayo ni nzuri sana kwangu, yani ni kiujumbe nimekipata lakini kikanipa nguvu ya siku nzima. Ni yule kijana wa Binance anaitwa Sis kwa ambao wamfahamu. Alivyoamka asubuhi leo ametweet kwenye Twitter kwamba ukitaka kumsaidia mtu kwa shida ya siku moja mpe cryptocurrency. Kwa maana yake leo mimi nikitaka kumsaidia na Mwando shida yake ya leo nitafute BSD hata 1000 nimpe. Lakini akasema hivi, ukitaka kumsaidia mtu maisha yake yote mfundishe namna ya kupata cryptocurrency. Kwa hiyo leo hii nyie mnatusaidia namna ya kufanikiwa maisha yetu yote. Hicho ndio kitu ambacho mimi leo ulikuwa ni ujumbe wangu, ni message kubwa ambayo umenipa nguvu kubwa na courage ya kuweza kupambana kwa siku ya leo. Kwa hiyo ninachoweza kuambia viongozi, kikubwa tuendelee kutoa elimu kama tunavyopewa, ili sasa hao watu tuweze kuwasaidia waweze kufika mbali. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, lakini nashukuru sana, niseme nawapenda sana viongozi, niwapongeze na tuendelee kuchapa kazi. Asante.
Asante sana kiongozi Moleka kwa maneno mazuri. Pia na mimi nimechukua hiyo quotation, na ni kwamba tutaendelea kuwafundisha watu waweze kupata cryptocurrency na kuweza kujiandaa Waweze kufika level 12, waweze kuaccumulate cryptocurrency na kuweza kuingia katika halving ya mwaka 2024 wakiwa wako full. Hiyo ndio namna ambavyo tutasaidia vizazi na vizazi, kwa sababu ni kitu ambacho tunakifahamu, kitu ambacho tumekiona na kitu ambacho tunakiamini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tu niwaambie kesho tena ni siku nyingine ya Jumatano, tutajifunza wallets, tutajifunza cryptocurrency, tutajifunza na siku sasa ya Alhamisi ndio tutaenda sasa kwenye numbers, numbers, numbers. Mimi tutaonana siku ya Alhamisi nikiwa napiga numbers, nikiwa nafundisha Freedom 12 na mifumo mingine. Otherwise, naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana. See you tomorrow. Bye bye.
Bye.